Maneno machache ya Mungu kuhusu kumshukuru Mungu. Wale ambao wanaandika, tunajifunza kuhusu kumshukuru Mungu. Ni mengi ambayo katika maisha yetu Mungu anatufanyia, lakini tunasahau ama tunakosa ufahamu ya juu ya kumshukuru Mungu. So tutaangalia maana ya kumshukuru Mungu na tuangalie maana ya kushukuru na pia tuendelee. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kumshukuru Mungu, andika tu hapo alafu utakupa maelezo. Kumshukuru Mungu ni kuonyesha kwamba kiwango chako cha imani kwa Yesu ni kikubwa sana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kumshukuru Mungu, yani kama uko na ile hali ya kumshukuru Mungu, unaonyesha ya kwamba kile kiwango chako cha imani kwa Yesu ni kikubwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kama uko na tabia ya kumshukuru Mungu, basi wewe jua kiwango chako cha imani ni kikubwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuangalie maana ya kushukuru. Kushukuru. Kushukuru ni kitendo cha kutambua au kujua matendo ya Mungu yale ambayo amekutendea katika maisha yako. So ile hali ya kutambua ama kujua yale Mungu ambayo amekufanyia katika maisha yako, aidha ya kiroho ama ya kimwili, hiyo ndiyo tunaenda kushukuru. Asifiwe Yesu. Na kuna maeneo mawili ambayo tunafaa kushukuru. Sisi wengi tunaangalia tu kushukuru upande mmoja, lakini tuko na maeneo mawili ambayo inafaa tukamshukuru Mungu. Eneo la kwanza, tunafaa tumshukuru Mungu kiroho na pia tumshukuru Mungu kimwili. Asifiwe Yesu. Kuna mambo ambayo Mungu anatufanyia katika maisha yetu ya kiroho na kuna mambo ambayo Mungu anatufanyia katika huu mwili wetu huu wa kawaida. Asifiwe Yesu. Hebu hapo tuangalie. Wajua, unaweza kuwa uko kanisani, wakati unaokoka ulikuwa haujui hata kuomba. Amen. Lakini Mungu amekufanyia, amekutendea, amekubariki mpaka sasa umejua kuomba. Lakini pale tumesema ni kutambua, so kushukuru ni kutambua. So inafaa utambue ya kwamba mimi wakati nilikuwa ninaokoka nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa sijui kufunga, nilikuwa sijui kusoma Biblia. Lakini hapa nimefika, Mungu amenitendea. Sasa kushukuru ni kutambua. Inafaa utambue yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Amen. Asifiwe Yesu. Ukitambua kila hatua ambayo utakuwa unafanya, ukitambua kama wewe sahihi, tuseme sahihi ni mwimbaji. Siamini kama umeongoa Salatoba na ukawa mwimbaji. Umepitia hatua mpaka sasa umekuwa mwimbaji. Inafaa utambue ya kwamba hii huduma ambayo niko nayo, hii uimbaji ambao niko nayo sio wangu, ni Mungu. So ukishatambua ndio utakuwa utapata ile nafasi ya wewe kumshukuru Mungu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni wakati tukae na tuchunguze, kila mmoja achunguze maisha yake ya kiroho. Je, mimi sasa niko hapa, mimi sasa ni mwalimu wa Sunday school. Wakati unaokoka ulikuwa huwezi, hujui chochote, lakini sasa hii Mungu amekupatia maarifa ya kwamba pia nawe una uwezo wa kufundisha watu fulani ama kundi fulani. Amen. Ni uwe uko na uwezo wa kutambua. Amen. Ukatambua ya kwamba kuna watu wengi nje ambao hawaendi kanisani na kuna wengine wanaenda kanisani lakini anaenda akipenda. Amen. Lakini wewe kila siku Mungu anakutia nguvu, unaenda kanisani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So katika maisha yako jua ama kuwa na hamu ya kutambua kila kitu kwenye maisha yako, uwe maskini uwe tajiri, kiko na sababu yake. Amen.
Amen.
Sasa kama wewe ni maskini, inafaa pia umshukuru Mungu. Amen. Wajua kuko na sababu zake ambazo wewe zimekufanya wewe uko maskini. Amen.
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 Kuko na sababu zake ambazo zimekufanya wewe ndio uko hivyo ulivyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama uko na kitu ndani, mshukuru Mungu, na hata kama pia hauna, pia mshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila kitu ambacho uko nacho si chako. Kila kitu, ile nguo ambayo uko nayo, ile simu ambayo uko nayo, kila kitu ambacho uko nacho, tambua ya kwamba si chako, na ukamtumikie na ukamregeshee Mungu shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Zaburi 9:1 na 2. Zaburi 9:1 na 2 peke yake. Zaburi 9:1 na 2. Zaburi, kuna mtu anayepata? Amen.
Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitayasimulia matendo yake. Samahani. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Amen. Daudi hapa sasa anasema ya kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Amen. Sasa kushukuru, yaani Daudi anasema kwamba nitamshukuru Mungu kwa moyo, yaani kila kitu ambacho Daudi alikuwa atakiona katika maisha yake, alikuwa atamshukuru Mungu. Amen. Aidha ni zuri ama ni baya, inafaa umshukuru Mungu. Amen. Ukiwa ni wakati wa raha, unamshukuru Mungu. Kama ni wakati pia wa shida, ni umshukuru Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukamshukuru Mungu. Tukawe tuwe watu, tukawe na mioyo ya kumshukuru Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Kila hatua tukamshukuru Mungu. Daudi katika moyo wake wote alikuwa anamtumaini Mungu. Kila kitu ambacho atakiona ni Mungu. Akiona kuna njaa, yeye ni Mungu. Akivalia ni Mungu. Yaani kila kitu alikuwa iko nacho ni Mungu. Amen.
Amen.
Wakati wa shida ni Mungu. Yaani tukao tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Tena anasema kwamba nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitalisimulia matendo yake yote ya ajabu. Nitafurahi na kushangilia, nitaliimbia jina lake. Yaani alikuwa atamshukuru Mungu, pia alikuwa atafurahia yale mapenzi ya Mungu. Wajua Biblia mahali pengine pakasema furahini siku zote, tena anasema furahini. Ni vigumu. Daudi anasema kwamba nitalifurahia wakati wa shida, atalifurahia, na pia wakati wa shida atalifurahia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawa watu wa kushukuru Mungu. Tutakapopatwa na majaribu tukamshukuru Mungu. Kila kitu ambacho tutakiona katika maisha yetu tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimshukuru Mungu huwa unamwambia shetani ya kwamba Mungu ndo msaada wangu. Yaani ni kama unamtangazia shetani kwamba Bwana ndo msaada wa maisha yako. Amen. Ndio maana wakati kama vile ni wa ushuhuda na Mungu amekutendea jambo, umefika ni wakati unaambiwa sasa wewe shuhudia, nini kama shuhudia, moyo basi ushuhudie nini na wewe, basi ataangalia watu wote au ushuhudie. Yaani anakufunga. Lakini ile ukipata ujasiri bado ukisimama huwa umemshinda. So ukiwa na ile nafasi ya kumshukuru Mungu huwa unamshinda shetani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Sisi kuna wengine tumebarikiwa. Amen.
Amen.
Hata kama umeoleka na bwana mwenye hana pesa, lakini pale ndani mnaishi kwa amani, mshukuru Mungu. Kuna watu wengine wameoana na wako na pesa, Kama ni magari hutoshi, lakini kwa nyumba hakuna amani. Lakini wewe uko na huyo bibi yako kweli hamna, lakini mko na amani. Mshukuru Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wewe una kazi lakini una stress. Kuna mtu uko na kazi lakini kila siku yuenda hospitali, kuna hivi, kuna ile hivi, yaani shida. Lakini wewe Mungu amekupatia uzima. Kweli huna pesa lakini sasa unaishi kwa amani. Mshukuru Mungu. Amen. Uko na watoto, mshukuru Mungu, hata kama ni warogo, hata kama ni wale wenye hawasikii kabisa, pia mshukuru Mungu. Kuna mwenzako hao watoto wanawatamani, angalau afanye kule tu kumuokota. Amen. Kuna mwenzako anamtamani apate hata yule mtoto ambaye ni hasikii, yaani ukimtuma dukani wewe baa, mtu anatamani apate yule mtoto tu peke yake, lakini wewe uko naye hata kama hasikii, lakini kama uko naye shukuru Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Basi kwa nini tujifundishe hili somo la kushukuru? Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini tujifundishe basi hili somo la kushukuru? Kuna sababu gani ambazo zinafaa ama zinatufanya tujifundishe hili somo la kumshukuru Mungu? Amen. Tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 107 kuanzia 1. Zaburi 107 kuanzia 1. Zaburi 107 kuanzia 1. Zaburi 107 kuanzia 1.
Zaburi mlango wa 107 mstari wa kwanza.
Naam.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Amen. Huu mstari umerudiwa mara nyingi sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Umerudiwa mara nyingi sana kwenye kitabu cha Zaburi. Amen. Tumshukuru kwa sababu yeye ni mwema. Kila kitu ambacho anatupea tumshukuru Mungu. Amen. Kila kitu ambacho tunakiona yeye ni mwema. Hata kama hutamshukuru, yeye atabaki kuwa mwema. Wajua hakuna kitu chochote ambacho utamfanyia Mungu upunguze ule utukufu wake. Hakuna. Edo mshukuru, hutamshukuru, yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Amen. Bali tukamshukuru kwa sababu yeye ni mwema. Amen. Mungu ametupatia uzima, ametupatia, tumevaa vizuri, tunaongea vizuri, tuko na kazi, kila kitu, tukamshukuru Mungu. Amen. Tumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Amen. Tuangalie sababu ya pili. Tusome Zaburi 118 kuanzia 21. Zaburi 118 kuanzia 21. Zaburi 118. Hii sababu ya pili kwa nini tunamshukuru Mungu.
Zaburi 118 mstari wa 21.
Yeah.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeomba na Mungu amekujibu. Amen. Inafaa umshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu niliomba hivi na Mungu umenipatia. Amen. Inafaa umshukuru Mungu. Si umeomba Mungu amekupatia, useme hata alikuwa anipatia hata huyu Mungu, hata nisingeomba angenipatia tu. Amen. Bwana asifiwe. Inafaa umshukuru Mungu. Na kwenye kumshukuru Mungu, hata kama umeomba jambo, aidha umepata, hujapata, wewe mshukuru Mungu. Amen. Unaweza kuwa labda leo kuna kitu umeomba leo. Sasa Mungu ana kwa mfano mimi sasa hivi nimeomba kitu kikubwa. Amen. Ana pastor pale au ameomba gari tuseme. Amen. Gari sasa ameomba gari. Sasa Mungu anajua sasa hivi Pastor Dennis sikupata hii gari. Kwanza atakuwa anaenda kanisani kuchelewa. Sasa hii gari nipate kama baada ya miaka 10 hivi. Sasa wewe utakuwa hujui, umeomba Huyu Mungu sasa hanijibu kabisa. Amen. Mungu anajibu kwa wakati. Amen. Kwa hivyo wewe ukiomba, muamini ametenda. Ila ukiomba, Biblia inasema kwamba ukiomba amini kimekuwa chako. Sasa ukiomba hiyo gari, amini imekuwa yako. Amen. Sio uombe tena, Mungu nipe gari kila siku. Amen. Unafanya Mungu hana masikio ama memory yake ni punguani. Amen. Wewe ukiomba jua imekuwa yako. Sasa wakati umeomba, mshukuru Mungu. Amen. Eka umepata ama hujapata, mshukuru Mungu tu. Amen. Amen. Wajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa mgonjwa vile, tuseme mgonjwa. Yaani uko na shida. Mpaka unasema, Mungu, yaani hapa nilipo mpaka unitoe, nitakufanya hivi na hivi. Amen. Ukishapona tu umesahau kila kitu. Umesahau uzima umepata, umesahau kila kitu. Amen. Kwa hivyo tukawa watu tukijibiwa tukamshukuru Mungu, na pia pasipo kujibiwa pia tukamshukuru Mungu. Amen. Tuangalie sababu ya tatu hapa. Tusome kitabu cha Zaburi 92, Zaburi 92 1 na 2. Amen. Kumshukuru Mungu ni jambo muhimu. Amen.
Amen. Zaburi 92 mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Ni neno jema kumshukuru Bwana
Ni neno jema kumshukuru Bwana
na kuliimbia jina lake,
na kuliimbia jina lake, ewe uliye juu,
ewe uliye juu, kuzitangaza rehema zako
kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako Wakati wa usiku.
asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
Amen. Ni jambo jema kumshukuru Bwana. Amen. Umeomba, umepata, hujapata, ni jambo jema kumshukuru Bwana. Daudi akasema ya kwamba nitakushukuru wewe kwa moyo wangu wote. Amen. Bwana asifiwe sana. So ni jambo jema kumshukuru Mungu. Amen. Tunaona tu kwa mfano. Wajua kuna pia ukiwa mtu wa kushukuru huwa Mungu anakuongezea baraka fulani. Amen. Wewe kama saa hii mwanako kama vile labda umetoka kazini vile, ununue tu kitu, useme hii kitu hii nikimpatia mtoto wangu hii atafurahi sana. Wakati umefika kwa nyumba, mama dada njoo shika hii. Sasa wewe mama nawe. Sasa si ungenunua kitu fulani. Sasa umenunua hii. Sasa kwa maana gani? Na pale umetumia pesa nyingi. Wewe unasikia nini? Sikia. Mtoto huyu. Lakini kama unampeleza nashukuru baba, daddy nashukuru sana. Pesa sikia ile kama basi at least pia mimi nilizaa hapa. Amen. Pia mimi hapa nilizaa. Kuna mtu ambaye pia kesho ataniokoa. Lakini sasa daddy nawe. Sasa vitu vyote huko umeleta nini hapa? Hii kitu sasa umetumia pesa. Pia Mungu yuko hivyo hivyo. Kama una shukrani, Mungu amekupatia tena wewe una shukrani. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Jambo la kumshukuru Mungu ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Amen. Kumshukuru Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu ya Mkristo. Tuangalie mtumishi wa Mungu Hana katika maandiko. Amen. Hana sasa alikuwa hana mtoto. Yaani jina ni Hana. Yaani hana mtoto. Amen. Lakini wakati alipochukua hatua za kumtafuta Bwana, wakati hata alipopata mtoto, aliamua mtoto nimempata, lakini haitoshi. Akamshukuru Mungu. Amen. Lakini wakati alipomshukuru Mungu, Mungu akamwongezea watoto wengine wengi. Amen. Amen. So ukimshukuru Mungu, Mungu huwa anakuongezea. Anakuongezea vitu fulani. Amen. Kama wewe ni mwimbaji, amen, na ulitambua toka ulipookoka ulikuwa hujui uimbaji, ukakaakaa ukajua kuomba, ukakaakaa ukajua kuimba. Sasa ukaimba mpaka ukawa sasa una mpaka saa hii wewe ni mwimbaji. Amen. Ukiwa unamshukuru Mungu, ukiwa mtu wa kumshukuru Mungu, Mungu atakupigania. Lakini ukijisahau utashikwa na kiburi. Paka kwamba bila hapa kanisani hakuna kuimba.
Sasa ukisikia mtu kama huyo, jua kushukuru Mungu hakuko ndani yake. Amen. Maana kila kitu ambacho tunakifanya inafaa iwe inampa Mungu utukufu. Amen. Amen. Kwa hivyo tambua, kutambua ni muhimu. Jua, tambua, hii hapa nilipo mimi, ingekuwa si Mungu nisingekuwa hapa. Amen. Kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana. Amen. Tu mtumishi wa Mungu katika maandiko, wale 10 walioponywa. Amen. Mmoja akafikiria, mimi nimeteseka bana, nimekuwa mgonjwa, sasa hivi nimepona. Hata niende nikapeane shukrani. Amen. Na alipoenda alikuwa kiongozi mkubwa, yaani alibarikiwa. Amen. Alibarikiwa tena sana. Kwa hivyo tukipeana Mungu shukrani, huwa pia Mungu anatuongezea baraka fulani. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Kama ni mgonjwa, sema nashukuru Mungu kwa sababu ni mgonjwa, na Mungu atakufungua. Labda kuna sababu fulani hapo. Amen. Na kama hujaribiwi, kama hutaki majaribu kabisa, wewe uliokoka na majaribu huyapendi kabisa, nakwambia tu kiufupi, kwenye ufalme wa mbinguni sijui kama imani yako itakuwa vipi. Kwa sababu kama wewe ni mtu ambaye uliumbwa na uliokoka, majaribu yatakuja ili imani yako iongezeke. Amen. Kwa hivyo majaribu yakija, mshukuru Mungu. Yaani jaribu likikuja, lichukulie kama sababu ya kwamba Mungu anaanzisha jambo jema. Amen. Yaani kama pale ambapo unaona hapa nimeshika sana, chukua hapo hapo kama advantage ya wewe Mungu anataka akuanzishe safari ama mwanzo mpya. Amen. Watu wanaweza pitia, unaweza katika maisha wewe utafikia wakati unasema, kwani huyu Mungu hanioni? Lakini hapo hapo jua Mungu yuko na sababu zako. Anataka kupeleka mahali pengine ambapo sasa ni pazuri. Amen. Bwana asifiwe. Joseph alienda kule after ile shughuli imekuwa. Amen. Alienda kule jela kule akaenda kufungwa, si ndio? Mungu alikuwa yuko na sababu zake. Labda imani yake ilikuwa haijafikia. Mungu alikuwa anataka amtumie, lakini ile imani yake ilikuwa bado iko chini. Sasa Mungu alikuwa anataka aidirishe ama akuze ile imani ya Yosefu mpaka ikifika pale Mungu alipokuwa anataka ndio aanze kumtumia. Amen. Ndio maana Yusufu akaenda kule ile miaka yote na akatolewa na pia akawa kiongozi mkubwa kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukimshukuru Mungu, jua Mungu na vitu anakuongezea. Ukimshukuru Mungu, Mungu anakufungulia milango. Kama wewe ni mwimbaji, unaimba tu kumshukuru Mungu kwa sababu ya hiki kipaji. Mungu nakushukuru, Mungu anakuongezea, anakuongezea, anakuongezea na hutapata kiburi. Amen. Kwa sababu ukifanya vitu bila kumshukuru Mungu, mwisho wasikia. Chukulia mfano tu wa dada Lydia hapa. Sasa sasa ni mwimbaji. Aimbe sahi aimbe mpaka sasa hapa bila mimi hapa hakuna sifa. Aingiwa na kiburi, si ndio? Baada ya siku za kuhesabu utakuwa hakuna mtu. Amen. Kwa hivyo tukamshukuru Mungu katika maisha yetu ya kiroho, tukamshukuru Mungu katika kimwili pia tukamshukuru Mungu. Tukiwe watu wa kumshukuru Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Tukiwe watu wa kumshukuru Mungu apende. Tusome Wathesalonike wa kwanza 5:18. Wathesalonike wa kwanza 5:18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Soma.
Naam.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen. Yaani huu mstari walifurahisha sana. Amen. Wajua katika maisha watafikia mahali, yaani fikiria huyu Mungu kwani ni michizi ama ni nini? Yaani kwenye hizo shida zenye napitia Mungu anakuambia ushukuru. Amen. Yaani hivi ukose chakula wiki nzima na Mungu anakuambia ushukuru. Amen.
Mshukuruni maana ni mapenzi ya Mungu. Shukuruni maana ni mapenzi ya Mungu. Ukishukuru unamfanyia Mungu. Amen. Ukimshukuru unamfanyia Mungu. Ukimshukuru ni huwa unamregeshea sifa, unamregeshea utukufu huyo Muumba. Amen. So kumshukuru ni kama kumregeshea sifa ama kumregeshea utukufu Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimshukuru Mungu unapatia Mungu utukufu. Amen. Kwa katika maisha yetu, wakati utakapoona umeshikika ama kuna shida zinakuandama kila siku, mshukuru Mungu. Amen. Hata kama wewe ni mgonjwa huwezi. Amen. Mshukuru Mungu. Usiwe na wakati mwingi wa kumpelekea Mungu shida, kumpelekea Mungu malalamishi, lakini wakati wa kumshukuru Mungu ni dakika 2 ama hata hakuna. Amen. Amen. Wakati wa Mungu nataka hivi, nataka hivi ni mwingi, lakini wakati wa kusema Mungu nakushukuru huna. Amen. Amen. Tumeambiwa ya kwamba tukamshukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. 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 Sasa kumshukuru Mungu ni vigumu, lakini kupeleka mahitaji tu ni rahisi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo katika kipindi hiki nataka tushikilie, tukajue na tukatambue juu ya kumshukuru Mungu. Amen. Tukiwa kushukuru Mungu kila kitu ambacho tutakiona kwenye maisha, tukamshukuru Mungu. Kama huna kazi, mshukuru Mungu. Amen. Kama huna kazi, mshukuru Mungu. Kama uko na shida pia mshukuru Mungu. Amen. Mshukuru Mungu tu. Amen. Sasa Mungu nakushukuru kwa sababu sina kazi. Nachoka na sababu sisi unafanya sasa sina kazi. Lakini Mungu nakushukuru na Mungu atakupatia kazi. Amen. Amen. Unaweza kuwa ukipatwa na shida, hata si lazima uombe Mungu niponye, mpaka tu Mungu shukrani na kushukuru kwa sababu ni mgonjwa na najua kwa sababu zako Mungu anakufungua tu. Amen. Lakini sasa hatutambui ile roho na kichwa, Mungu anaona, unajua kuna sababu gani? Amen. Kwa hivyo tukiwa na shida tusiwe watu wa kukimbilia tu mbele, Mungu niponye, tufungue. Hapana. Kwa watu wa kushukuru Mungu. Labda Mungu hata huyu mtumishi wangu leo nimpatie hii homa, nione kama atafanyaje. Wewe watapata fanya hivi, mshukuru Mungu. Amen. Mshukuru Mungu. Amen. Tukae watu wa kumshukuru Mungu. Amen. Basi mimi nataka hii kipindi niachie hapo, na Mungu wa mbinguni atubariki sana na tuendelee pamoja. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee pamoja, tutafutane kwenye mitandao na Mungu sote atatubariki. Amen.
Amen.
Tafutane tu kwa simu utanipata, pia pale kwenye YouTube na vile vitu vingine watafuta tu Innocent Moses na utakuwa unapata pale. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sisi tu kutafutana na Mungu azidi kutubariki na huduma iende mbele.
Amen.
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 Basi ninayo na Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Tumpatie Bwana makofi mazuri. Makofi mazuri.